Kundi la wapiganaji wa M23 limefanya mkutano wake wa kwanza wa hadhara katika mji wa Goma nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ikiwa ni wiki moja tangu watangaze kuuweka mji huo chini ya uongozi wao, huku wakivunja makubaliano ya kusitisha mapigano yao nchini humo. M23 baada ya kuuteka mji wa Goma uliopo Jimbo la Kivu Kaskazini, jana wameanza kujitanua na kufanikiwa kuuteka mji wa Nyabibwe uliopo takriban kilomita 100 kutoka mji wa Bukavu uliopo Jimbo la Kivu Kusini nchini humo. Awali muungano wa waasi ikiwemo M23 ulitangaza kuwa imesitisha mapigano dhidi ya vikosi vya jeshi la serikali la DRC vya FARDC kwa kile ulichodai ni kuwepo kwa janga la kibinadamu, huku likisisitiza kuwa hawana lengo la kuteka mji wa Bukavu. Uamuzi huo ulitajwa na msemaji wa serikali ya DRC Patrick Muyaya kuwa huo ni mtego na serikali haitopumbazwa nao. Mapigano kati ya waasi wa M23 dhidi ya wanajeshi wa FARDC yamesababisha vifo vya zaidi ya raia 2900 katika mji wa Goma, kwa mujibu wa ripoti ya Umoja wa Mataifa. Vyanzo vya habari nchini DRC vinadai kuwa wapiganaji wa M23 walikuwa wakiendelea na mapigano eneo la Kavumu ambako liko takriban kilomita 30 kutoka mji wa Bukavu. Silaha za kivita za serikali na majeshi yameanza kuondolewa katika mji huo ili kuepusha visianguke mikononi mwa wapiganaji hao wanaotajwa kufadhiliwa na serikali ya Rwanda, japo Rais Paul Kagame amekuwa akikanusha ushiriki wake kuwafadhili waasi hao. Kuangushwa kwa serikali eneo la Kavumu huenda kukachochea zaidi waasi hao kusogelea mji wa Bukavu uliopo kusini mwa DRC. Kwa mujibu wa wakazi wa mji wa Goma walipozungumza na shirika la habari la AFP, walitangaziwa kufika katika uwanja wa mpira ulioko katika mji huo kwa lengo la kusikiliza hotuba ya kiongozi wa waasi hao leo Alhamis Februari 6, 2025. Kwa mujibu wa mwandishi wa AFP, ameshuhudia wapiganaji wa M23 wakiwaelekeza raia kufika katika uwanja huo, huku wakitangaza kuwa kufika eneo hilo ni lazima, sio hiari. M23 pia imewaomba wafanyabiashara katika mji huo kufunga maduka yao ili kupisha kufanyika kwa mkutano huo. Katika vipande vya video vilivyorekodiwa kutoka eneo la uwanja huo vinawaonyesha maelfu ya wakazi wa Goma wakisubiria hotuba ya kiongozi huyo, huku wengine wakiwa wamevaa fulana zenye maandishi yanayosomeka na nukuu, "Tutaitawala Kivu Kaskazini kwa namna tofauti," mwisho wa kunukuu. Therese Kayikwamba Wagner alipozungumza na vyombo vya habari mjini Brussels, Ubelgiji, amesema, "Tunaona matangazo mengi ila hatuoni utekelezaji wake." Hivi ndivyo maelfu ya wakazi wa mji wa Goma nchini DRC walivyofurika katika mkutano wa hadhara ulioitishwa katika mji huo.
Kabla viongozi waje watupatie yale ambayo wametuandalia leo. Jambo tena. Asante sana. Patie yale ambayo wametuandalia leo.
Tunasema pole kabisa wale wabandi walikuwa hapa, wazalendo, FARDC, wa FDLR, jinsi waliwatesa.